Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, ni ukaribishe tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Bila shaka leo nataka tusafiri kidogo tuende katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa kuzingatia pamekuwa kuna developments nyingi au pamekuwa kuna maendeleo mengi ndani ya siasa ya Mashariki ya Kati. Development ambazo zimekuwa zikiakisi namna gani power za dunia au nchi zenye ushawishi zaidi duniani zimekuwa zikijaribu kutengeneza formula mpya ndani ya eneo la Mashariki ya Kati ili kuweza kuhakikisha ushawishi wake unaendelea kuwa mkubwa ndani ya siasa ya Mashariki ya Kati. Zimepita takriban siku mbili toka nchi ya Lebanon ilipomchagua Joseph Aoun kutoka katika jamii ya Maronites kuwa rais wa nchi ya Lebanon. Kuchaguliwa kwa Joseph Aoun kuna akisi ukamilifu wa katiba ya nchi ya Lebanon. Katiba ambayo ina nafasi tatu muhimu. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya rais ambaye anatakiwa atoke katika jamii ya Maronite, Wakristo, jamii ya Maronite ambao actually wanaunda takriban asilimia 21, 20 mpaka 21 ya jamii ya Walebanon. Lakini nafasi ya makamu wa rais ambao siku zote ilikuwa ikishikiliwa na Najib Mikati ambaye alikuwa akiact kama acting president, kama alikuwa akikaimu nafasi ya urais. Yeye anatoka katika jamii ya Wasuni, Waislamu, jamii ya Kisuni. Lakini vile vile nafasi ya tatu ni nafasi ya spika wa bunge Nabih Berri, ambapo kwa kawaida nafasi hii huwa inachukuliwa na jamii ya Waislamu wanatoka katika madhehebu ya Kishia. Muundo wa katiba katika nafasi hizi tatu huwa zinaakisi namna gani jamii ya Kilebanoni jinsi ilivyoundwa. Jamii ya Kishia inachukua takriban asilimia kama 37. Jamii ya Kisuni pia inachukua takriban asilimia 37 mpaka 38. Na jamii ya Maronite wanachukua takriban asilimia 21, na kisha baada ya hapo jamii inayobakia kama ya Samaritan au Druze na mfano wake ndiyo inayocompose sehemu nyingine ya asilimia kama 5 au asilimia 6. Kuchaguliwa kwa Joseph Aoun kuna akisi reflection ya muda mrefu au taswira ya muda mrefu ambayo ilikuwa ikijaribu kuzungumzwa na watafiti wengi wa mambo kuashiria kwamba kuna nafasi kubwa ya Joseph Aoun kuja kuchukua nafasi ya urais, kwa kuzingatia kwamba Lebanon kwa muda mrefu imekuwa vile vile ikipata marais ambao actually kiasili walikuwa ni sehemu ya viongozi wa jeshi, kama ilivyokuwa Joseph Aoun alikuwa ni mkuu wa majeshi na sasa hivi anakwenda kuwa rais wa nchi ya Lebanon. Kabla ya Joseph Aoun alikuwepo Michel Aoun ambaye pia kujiuzulu kwake takriban miaka miwili iliyopita kulipelekea nchi ya Lebanon ikashindwa kupata rais kwa takriban miaka miwili, na hivyo nafasi nyingi, nafasi ya uongozi wa rais actually ilikuwa inakaimiwa na Najib Mikati ambaye alikuwa ni kama makamu wa rais, lakini vile vile alikuwa ni kama acting president. Joseph Aoun ameshinda kwa takriban kura 99. Kabla ya hapo alishinda kwa kura 72 ambazo zilikuwa hazijamwezesha yeye kuweza kuingia madarakani, kwa sababu for the list yule ambaye anakuwa anashinda anatakiwa apate walau kura 84 kati ya kura takriban 128. Na hivyo kinachoonekana ni kwamba palijaribu kufanyika makubaliano na baadhi ya upande ambao ulikuwa haumsupport Joseph Aoun, upande kama wa Hizbullah, na walipofikia katika makubaliano automatically akaweza kupata kura 99 kati ya 128 ambazo zimemwezesha kuwa rais. Focusing ya Joseph Aoun katika speech yake aliyokuwa amezungumza ilikuwa inaashiria kwamba katika mambo aliyozungumza mojawapo ni kwanza kuboresha uchumi, kwa kuzingatia kwamba uchumi wa nchi ya Lebanon ulikuwa umekuwa stranded kwa muda mrefu, umekuwa katika dilema kwa muda mrefu. Kwa hivyo moja katika ahadi yake ilikuwa ni kujaribu kuangalia namna gani ya kuweza kuimarisha taasisi za kifedha ndani ya nchi ya Lebanon ili uchumi uweze kwenda sawa sawa. Lakini vile vile katika jambo muhimu kuliko yote ilikuwa ni swala la uimarishaji wa mipaka kuanzia upande wa kaskazini mpaka upande wa kusini. Jambo ambalo katika moja ya mazungumzo yake katika speech yake aliyoitoa katika bunge la Lebanon ilikuwa ni kuhakikisha vile vile kwamba jeshi la Lebanon ndiyo inabaki ni taasisi pekee inayohodhi silaha ndani ya nchi ya Lebanon. Jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine tunaona kwamba litakuwa lina changamoto kubwa kwa kuzingatia kwamba ndani ya nchi ya Lebanon kuna kundi vile vile la Hizbullah, kundi ambalo kwa hakika limekuwa lina wapiganaji wengi, lakini vile vile limekuwa linaungwa mkono na sehemu ya wananchi wa Lebanon, kwa sababu ukizingatia kundi la Hizbullah ni kundi ambalo limeundwa zaidi na jamii ya Kishia, jamii ambayo inachukua takriban asilimia 37 mpaka asilimia 40 ya wa Lebanon, na actually ni moja katika base yake kubwa ya support ndani ya nchi ya Lebanon. Kwa hivyo kuja na plan Au kuja na plani ya kwamba mwisho wa siku kwamba jeshi la Lebanon ndio libaki kwamba ndio jeshi ambalo lina nafasi ya kuhodhi silaha ndani ya nchi ya Lebanon. Maana yake ni kwamba ni kujaribu kuondolea capacity au kuiondolea uwezo nchi ya kundi la Hizbullah. Movement hii ya ifanya Lebanon iwe ni nchi ambayo taasisi moja tu ndio inaweza kuhodhi silaha ni movement ambayo tunaiona kwa upande mmoja mwingine inaweza ikawa na challenge nyingi. Challenge ya kwanza, kwanza kwa kuzingatia hiyo composition, huo muundo wa nchi ya Lebanon, kwamba kuna jamii ya watu wanaweza kuchukua zaidi ya robo ya wananchi ambao wamekuwa wakisupport Hizbullah. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili ni kundi ambalo limekuwa na advanced weapons, limekuwa na silaha ambazo ziko very advanced ndani ya nchi ya Lebanon, kiasi ambacho ni kikundi ambacho kimekuwa kina uwezo wakati mwingine kushinda hata jeshi la nchi ya Lebanon, kuzingatia kwamba jeshi la Lebanon ni jeshi miongoni mwa majeshi ambayo ni madhaifu sana. Lakini jambo lingine, movement ya namna hii ni movement ambayo inahitaji zaidi political dialogue, inahitaji zaidi mazungumzo ya kisiasa kuliko mazungumzo ya kijeshi. Mazungumzo ya kisiasa kwa kuzingatia kwamba kundi la Hizbullah ni kundi ambalo lina mikono miwili. Mkono wa kwanza ni mkono wa kisiasa kwa kuzingatia kwamba ndani ya bunge ni kundi ambalo lina wajumbe wake ndani ya bunge. Lakini vile vile ukiachilia mbali hapo, ni kundi ambalo katika upande wa pili, katika mkono wa pili, ni kundi ambalo lina movement ya kijeshi, maana kina department ya jeshi na jeshi ambalo lina nguvu. Lakini vile vile ni kundi ambalo linahodhi baadhi ya taasisi, kwa mfano taasisi za kifedha na mfano wake, ambapo kama ile taasisi ya Qardhat Hassan ambayo ni taasisi inayosapoti kwa kiwango kikubwa sehemu ya mikopo na movement nyingi za kiuchumi ndani ya nchi ya Lebanon. Kwa hiyo kuihamisha au kuiua ile department ya upande wa jeshi ni jambo ambalo kwa upande mmoja mwingine inawezekana ikawa ni challenge kwa Joseph Aoun, pamoja na kwamba waliokuwa wakimuunga mkono nchi kama Marekani walikuwa wanazingatia kwamba Joseph Aoun ana experience ya kutosha hasa katika upande wa jeshi, kiasi ambacho inawezekana movement ya kuineutralize Hizbullah kwa manufaa ya nchi ya Israel inawezekana isiwe ni jambo gumu sana. Lakini kwa kile tunachokiona ni kwamba bado patakuwa kuna challenge kubwa. Patakuwa kuna challenge kubwa kwa Joseph Aoun kufikia katika movement hiyo, kwa sababu option ziko takriban mbili ambazo zimekuwa zinaonekana wazi. Option ya kwanza ni Hizbullah kuwa ni sehemu ya jeshi la Lebanon. Hizbullah kuwa ni sehemu ya jeshi la Lebanon, hiyo ni option ya kwanza. Lakini option ya pili ni wao wakabidhi silaha katika jeshi la nchi ya Lebanon. Hiyo ni movement ya pili. Movement zote mbili hizo zinaonekana kwamba zitakuwa ni movement ngumu. Itakuwa ni movement ngumu kwa kuzingatia kwamba kundi la Hizbullah linaongozwa na Naim Qasim. Naim Qasim ni sehemu ya viongozi ambao wanapata oda kutoka katika nchi ya Iran, kwa kuzingatia kwamba katika nchi ya Iran au katika ule utawala wa kiongozi mkuu wa nchi ya Iran Ali Khamenei, kuna kitu wanakiita wilayatul faqih. Wilayatul faqih maana yake ni utaratibu wa kiutawala kwamba hawa viongozi wa vikundi hivi kama vya Houthi, vikundi kama vya Hizbullah, hawa ni viongozi wanaomwakilisha Ali Khamenei. Manake Hizbullah yule anayekaimu pale au anasimama pale kama alivyokuwa Hassan Nasrullah au Naim Qasim, maana yake haiakisi kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho ya Hizbullah. Mwenye mamlaka ya mwisho kuhusiana na Hizbullah hasa ni Ali Khamenei. Kwa hiyo opinion yoyote au mawazo yote yanayotolewa kuhusiana na Hizbullah kuondolewa uwezo wake wa kijeshi ni jambo ambalo lazima lijadiliwe Teheran. Likishajadiliwa Teherani, majibu yanayotoka Teherani ndio kile ambacho kinakuja kufanywa kazi ndani ya mipaka ya nchi ya Lebanon. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaona kabisa kwa upande mmoja mwingine itakuwa ni jambo ambalo litakuwa lina challenge. Pamoja na kwamba mkakati wa movement yote na kupelekea kuingia kwa Joseph Aoun, lengo kubwa zaidi ni kujaribu kuineutralize Hizbullah ili isiwe ni tishio katika mipaka ya ndani ya Israel, kwa kuzingatia kwamba kundi la Hizbullah ni miongoni mwa makundi ambayo yameweza kufanya attacks nyingi sana ndani ya nchi ya Israel, lakini vile vile ni kundi ambalo lilifanikiwa kutengeneza ile zone, yani kutengeneza de-escalation zone, maana yake kuwafukuza raia wa kilowezi wa Israel kutoka katika miji ya kaskazini, miji kama Kiryat Shimona, miji kama ya Haifa na mfano wake. Wengi walishuka chini na kuifanya sehemu ya kaskazini mwa Lebanon iwe ni kaskazini mwa Israeli iwe ni sehemu ambayo haikaliki, kama ilivyokuwa maeneo ya kusini mwa Lebanon, kwamba ilifikia hatua baada ya mashambulizi kuwa mengi, sehemu yake ikawa kama haikaliki. Na hii ni kwa mara ya kwanza Hizbullah walifanikiwa kubadilisha formula ya nchi ya Israel, formula ambayo wenyewe wamekuwa wakiishi nayo kwa muda mrefu. Ukiangalia kama katika sehemu ya upande wa baina ya Israel na sehemu kama ya Misri, unaona kuna Philadelphia Corridor, wameweka ile kama ni zone ambayo wanajaribu kutengeneza kama ni de-escalation zone, ni sehemu ambayo jeshi haliruhusiwi kuingia katika sehemu hiyo, lakini inakuwa ndani ya nchi ya pembeni yake, maanake nchi kama ya Misri. Ukiangalia katika upande kama wa Syria, wamekaa muda mrefu katika sehemu ya Golan Heights. Yoyote ni kufanya kwamba ni ile kama de-escalation zone, lakini de-escalation zone hasa imeingia katika sehemu ya nchi ya jirani, maanake nchi ya Syria. Vile vile katika nchi ya Lebanon, intention yao kubwa ilikuwa ni kujaribu kupush katika mipaka ya nchi ya Israel na Lebanon pasiwepo na mtu namna yoyote, especially katika wapiganaji wa Hizbullah, ikiwezekana wakae katika kaskazini mwa mto Litani. Lakini mwisho wa siku Hizbullah walifanikiwa vile vile na wenyewe kuwatengenezea mfumo wa namna hiyo hiyo ndani ya nchi ya Israel, maeneo ya kaskazini, wakawa hakuna mtu ambaye anaweza kukaa. Sasa movement hii ambayo imesapotiwa sana na Marekani, ambayo imepelekea kuingia madarakani kwa Joseph Aoun, ni mkakati wa kujaribu kuizingira Hizbullah. Ni mkakati wa kujaribu kuizingira Hizbullah na kuhakikisha kwamba inakubaliana na yale ambayo yana interest moja kwa moja kwa nchi ya Israel, kuzingatia kwamba Marekani alikuwa akipushi hivi kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba security ya Israel inakuwa iko sawa sawa. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba sasa hivi tunaona kwamba patakuwa kuna movement kubwa ya wanajeshi kwanza kuelekea katika sehemu ya kusini ya mipaka ya baina ya Lebanon na Israel. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunaona kuna movement ambayo imekuwa ikifanywa na Israel katika sehemu ya Mlima Hermon, ambayo inaonekana katika upande wa Lebanon kama vile kuna baadhi ya movement zimekuwa zikifanyika za utegaji wa baadhi ya vifaa, kamera, surveillance na vitu kama hivyo, ambavyo ni system zinazoweza kutazama mienendo ya movement ambazo zinafanyika ndani ya nchi ya Lebanon. Inaonekana ni movement ambayo Israel wameanza kuifanya, na hii inaakisi kwamba lengo kubwa la siku za usoni inawezekana ni kuwa na movement inayotokea kaskazini mwa mto Litani kuja sehemu ya kusini mwa mto Litani, lakini vile vile ipatikane movement ya kutoka ndani ya Israel kwenda ndani ya mipaka ya Lebanon, lakini vile vile kupatikana movement ambayo itatoka katika upande wa mashariki, maanake katika sehemu kama za Golani, katika sehemu kama za Mount Hermon, mlima Hermon. Vile vile kuna movement ambayo inaonekana inawezekana ikawa designed na nchi kama Israel na baadhi ya washirika ambao ni wapinzani wa moja kwa moja wa kundi la Hizbullah, ili kuhakikisha kwamba Hizbullah inakuwa ni kama kundi ambalo limezungukwa, na hivyo kupelekea mwisho wa siku kwamba liweze kukubaliana na kile ambacho kitakachokuwa kinapendekezwa kwamba wao aidha wasubmit, wakusanye zile silaha au ikiwezekana wawe ni sehemu ya jeshi. Lakini kuwa sehemu ya jeshi vile vile inawezekana ikawa ni tatizo kubwa zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tunategemea kwamba Hizbullah inawezekana wakamanage zaidi, wakalitawala zaidi jeshi kuliko ilivyokuwa inategemewa. Hizo ni katika option ambazo tunaziona kwamba katika siku za usoni inawezekana zikajitokeza. Kwa kikubwa zaidi mpaka sasa ambapo tunajaribu kukiona ni kwamba kuja kwa Joseph Aoun hakuwezi kuwa na manufaa makubwa sana kwa kundi la Hizbullah, bali inawezekana pakawa kuna manufaa makubwa zaidi kwa serikali kama ya Israel na serikali kama ya Marekani na wale ambao wanaunga mkono hasa siasa za nchi ya Israel. Inawezekana wakawa na maslahi zaidi na hilo, na ikiwa formula zote zitakataa, basi tunategemea kwamba Lebanon kuna uwezekano mkubwa itarudi katika mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe, kama Hizbullah watakataa kuwa ni sehemu ya jeshi na kama Hizbullah watakataa kusubmit silaha zao kulingana na maelekezo atakayokuwa yametolewa kutoka katika sehemu ya utawala wa Ali Khamenei. Lakini movement nyingine ambayo tunaiona ni kwamba wakati haya yanaendelea ya kujaribu kutengeneza formula ambayo itaifanya ushawishi wa nchi ya Iran upotee pia katika nchi ya Lebanon, kama vile vile ulivyokuwa degraded au umepungua katika nchi ya Syria, tunaona kwamba kuna takriban pia zimepita siku tatu toka Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa nchi ya Iran, alipofanya kikao na Mohammed Shia As-Sudan, yule rais wa nchi ya Iraq. Inaonekana kwamba kuna majadiliano ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya nchi ya Iraq na nchi ya Iran, kwa kuzingatia kwamba Rais Mohammed Shia As-Sudan, kiongozi wa nchi ya Iraq, ni Ameingia madarakani vile vile kusapotiwa na baadhi ya vikundi ambavyo vinaungana au vinaunga mkono siasa ya nchi ya Iran. Kwa hivyo nchi ya Iran bado ina ushawishi mkubwa katika sehemu ya nchi ya Iraq. Na hili kama alivyozungumza Ali Khamenei katika sehemu ya mazungumzo yake, katika speech yake, wakati anazungumza na Masoud Pezeshkian, rais wa nchi ya Iran, pamoja na Mohamed Shia As-Sudani, kiongozi wa nchi ya Iraq, alizungumza kwamba nchi ya Iran, nchi ya Iraq ni miongoni mwa ngome imara kwa ajili ya ulinzi wa nchi ya Iran. Nchi ya Iraq ni miongoni mwa ngome imara kwa ajili ya ulinzi wa nchi ya Iran. Na hili tulizungumza siku za nyuma, tukasema kwamba kuanguka kwa nchi ya Syria au kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad bado haijaakisi moja kwa moja kwamba unaweza ukafanya attacks katika nchi ya Iran ambazo zikawa zina madhara makubwa kiasi cha kupelekea labda utawala wa Ali Khamenei kuweza kuanguka au utawala wa kina Masoud Pezeshkian kuweza kuanguka. Ni jambo ambalo tunaliona kwamba bado ni gumu. Ili uweze kufikia katika malengo hayo, maana yake ni lazima uhakikishe kwamba sehemu ya nchi ya Iraq vile vile inaanguka, na ndio maana inaonekana wakati haya yanaendelea, kikosi cha kupambana na ugaidi katika nchi ya Iraq kimefanya mashambulizi katika milima ya Hamri pale katika nchi ya Iraq, kushambulia sehemu ya vikundi vya Islamic State au kikundi cha Islamic State ambacho kinaonekana kwamba kimejikita katika mazingira hayo. Bado inaonekana kile tulichozungumza siku za nyuma kwamba kuna uwezekano mkubwa baada ya kuanguka kwa nchi ya Syria kuna movement nyingine inaandaliwa kwa ajili ya kuangusha utawala katika nchi ya Iraq. Kwa hivyo ili uweze kufikia katika malengo ya kufanya disturbance ndani ya nchi ya Iran, maana yake ni lazima uhakikishe kwamba Iraq vile vile inakuwa imeanguka, na kuonyesha umuhimu wa nchi ya Iraq kwa Iran. Na ndio maana inaonekana kwamba Ali Khamenei alijaribu kuzungumza kauli ya namna hiyo kwamba Iraq ni miongoni mwa ngome muhimu kwa ajili ya ulinzi wa nchi ya Iran. Maana yake ni kwamba ukizingatia kwamba sehemu ya Syria anga yake imeshabaki kuwa ni nyeupe, lakini vile vile unapotaka kufanya mashambulizi ya anga katika nchi kama ya Iran unahitaji vile vile upate wanajeshi wa kuingia kwa miguu ambao inawezekana wakaweza kuleta impact kwa upande mmoja au mwingine kwa ajili ya kusupport attacks za namna yoyote ambayo inaweza kufanyika katika upande wa anga. Kwa hiyo hii pia ni movement nyingine ambayo inaonekana kwamba Iran wanajaribu kuichukua kwa haraka wakati kuna harakati zinaendelea katika sehemu ya Lebanon, pamoja na kwamba katika kauli ambayo imezungumzwa na Benjamin Netanyahu kwa takriban siku mbili zimepita kwamba Israeli wamejaribu kufanya mashambulizi katika sehemu ya Axis of Resistance, katika ule mchezaji wa kikinzani. Maana yake wameshambulia katika sehemu ya Gaza, wameshambulia katika sehemu ya West Bank, wameshambulia katika sehemu ya Lebanon, wameshambulia katika sehemu ya Syria, lakini bado inaonekana kuna wapiganaji wengi wanaingia ndani ya nchi ya Syria, maana yake kutoka katika sehemu ya Iraki, wengine kutoka katika sehemu kama za Yemen kujaribu kuorganize kuingia ndani ya nchi ya Syria. Maana yake ni kuonekana kwamba bado Iran inaonekana inatengeneza formula mpya ya namna gani wanaweza kaendelea kubaki na kudominate siasa za eneo la nchi kama ya Syria ambayo ni sehemu muhimu, pamoja na kwamba utawala wa Bashar al-Assad umeanguka, lakini inaonekana Syria bado hakujasettle vizuri, na ndio maana mpaka leo inaonekana kwamba vikundi kama vya Syria National Army ambayo ni backup ya kundi la Hayat Tahrir ya Sham imekuwa bado inaendelea kupigana na kundi la Syria Democratic Army au Syria Democratic Force, kikundi ambacho actually ni kikundi cha Wakurdi katika miji kama ya Raqqa, katika maeneo ya Manbij. Imeonekana bado kuna movement nyingi za mapigano yamekuwa yakiendelea, lakini vile vile movement hii inaakisi kwamba nchi ya Marekani kwa sasa hivi interest yake si kubwa sana kwa Wakurdi. Nchi ya Marekani interest yake kwa sasa si kubwa sana kwa Wakurdi, na hii kwa kuzingatia kwamba moja katika ahadi iliyotolewa na Hayat Tahrir Asham katika upande wa uchumi ni kwamba wenyewe watafanya free market economy, watafanya uchumi ule huria, kwamba mwekezaji aje kuwekeza na mfano wake, jambo ambalo tunaona kwamba litai benefit zaidi Marekani kwa kuzingatia kwamba maeneo ambayo Marekani yupo, maeneo ya miji kama Raqqa, maeneo ya miji kama Hasaka na maeneo ya miji kama Deir ez-Zor, na ndiyo maeneo ambayo actually walikuwa wanapatikana sana jamii ya Wakurdi, ni maeneo ambayo tunategemea hata uchumi au serikali ya sasa hivi ya Syria itakapofanya reforms ya masuala ya kiuchumi, tunategemea zile sehemu za mafuta, gesi na mfano wake ndani ya nchi ya Syria bado inaonekana kwamba zitaendelea kubaki katika udhibiti wa nchi ya Marekani. Na kwa sababu kuna hakikisho hilo kutoka katika Hayat Tahrir Asham, inaonekana Marekani kama vile wanaanza kuitupa mkono kundi la Kikurdi. Wakurdi, na hii itakuwa ni mara ya pili kuweza kutupwa mkono kwa kuzingatia kwamba katika vita kuu ya kwanza ya dunia waliahidiwa na nchi kama za Uingereza kwamba ikiwa watasaidia kwenye kuiangusha dola ya Ottoman Empire, maana yake watapewa nchi yao. Na kwa kuzingatia kwamba ni jamii ambayo inapatikana katika nchi ya Iraq, katika upande wa kaskazini magharibi mwa nchi ya Iraq, katika upande wa kaskazini mashariki mwa nchi ya Syria, katika upande wa kusini mashariki mwa nchi ya Uturuki na katika upande wa magharibi mwa nchi ya Iran. Maana yake ni sehemu ambayo ni jamii ambayo inaweza ikafanya ikatengeneza nchi yao, lakini siku zote imekuwa ikitupwa mkono na wale ambao wamekuwa wakitoa ahadi. Na maana inaonekana mpaka sasa hivi kundi la Syria National Army ambayo actually ni sehemu ya backup ya kundi la Hayat Tahrir al-Sham limekuwa likipigana na kundi la makundi ya Wakurdi kama ya Syria Defense Force au Defense Army, Democratic Force au Democratic Army, kuchukua baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yakidhibitiwa na Wakurdi pasi na Marekani kuonyesha reaction ya namna yote. Kwa hii ni kuonyesha kama Marekani kuna uwezekano kwamba imeshapata uhakika wa namna gani inaweza kaendelea kubenefit ndani ya nchi ya Syria, na mwisho wa siku Wakurdi inawezekana kazi yao ikawa tena haina maslahi ya namna yote. Kwa hiyo Iran inajaribu kutengeneza formula, underground formula ambayo imezungumzwa na Benjamin Netanyahu, na wakati huo huo nchi za magharibi zimekuwa zikijaribu kutengeneza formula mpya katika nchi ya Syria na katika nchi ya Lebanon, kwa sababu inaonekana mpaka sasa hivi kumekuwa kuna movement nyingi za baadhi ya viongozi wa nchi za magharibi wamekuwa wakienda katika nchi ya Syria kuiunga mkono serikali ya Hayat Tahrir ya Sham. Tumeona takriban siku ya jana amekwenda waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Italy. Tunaona takriban siku mbili au siku tatu zilizopita alikwenda waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Ujerumani Annalena Baerbock kwenda kuonana na Abu Muhammad Jaulani ambaye ni kiongozi wa nchi ya Syria. Maanake formula ya nchi za magharibi zinajaribu kutengeneza ushawishi ndani ya nchi ya Syria, na ikiwezekana nchi zingine zisiwe na ushawishi mkubwa, maanake nchi kama za Iran, nchi kama za Urusi zisiwe na ushawishi mkubwa, pamoja na kwamba serikali ya Hayat Tahrir al-Sham inaonekana kwamba inajaribu na yenyewe kubalance mazingira kwa kuendelea kumaintain baadhi ya mahusiano na nchi kama za Urusi na mfano wake. Lakini nyingine ambalo ni tunaliona kwamba linajaribu kuwa formulated katika siasa za Mashariki ya Kati, inaonekana kwamba nchi za magharibi zinajaribu kutumia fursa ya kisiasa ndani ya Mashariki ya Kati kuiweza kuiondoa kabisa nchi ya Urusi katika ushawishi wake katika upande wa gesi na mafuta ndani ya nchi za Ulaya, hususan Ulaya ya Mashariki, Ulaya katikati ya Ulaya na vile vile katika maeneo ya Balkan. Na hii inatokana na makubaliano ambayo yamekuwa yanajadiliwa sasa hivi baina ya nchi ya Saudi Arabia, nchi ya Qatar pamoja na nchi ya Uturuki, ukijumuisha vile vile na nchi kama za Syria na nchi za Jordan, kwamba wanakusudia kutengeneza bomba la mafuta na bomba la gesi. Maanake kutoka gesi itatoka katika nchi ya Qatar kupitia Saudi Arabia kwenda katika nchi ya Jordan, kuelekea katika nchi ya Syria na kuelekea katika nchi ya Uturuki na kisha kuelekea katika maeneo ya Balkan na maeneo ya kaskazini, katikati ya nchi za Ulaya. Lakini vile vile mafuta yatatoka katika nchi ya Saudi Arabia. Maanake kutoka Saudi Arabia yaweze kuingia katika nchi ya Jordan, kuingia Syria, kwenda katika nchi ya Uturuki na kisha kuelekea katika nchi za katikati ya Ulaya. Lengo kubwa ni kwamba inaonekana ni mkakati wa kujaribu kutafuta alternative, kutafuta njia mbadala dhidi ya nchi ya Urusi ambayo imekuwa ina ushawishi mkubwa katika upande wa nishati ya gesi au nishati ya mafuta ndani ya nchi za Ulaya, kiasi ambacho nchi za Ulaya zimeshindwa kabisa kuidhibiti movement ya nchi ya Urusi katika nchi ya Ukraine kwa kutumia vikwazo, kwa kuzingatia kwamba bado zimekuwa ni nchi ambazo zinategemea zaidi kupata nishati ya gesi na nishati ya mafuta ndani ya nchi ya Urusi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna formula nyingine inajaribu kutengenezwa kwa kutumia kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa inakataa kupitisha bomba la gesi kutoka katika nchi ya Qatar na kupitisha bomba la mafuta kutoka katika nchi ya Saudi Arabia kupita katika sehemu ya Syria, kwa sababu sehemu ya Syria ni sehemu muhimu zaidi. Bashar al-Assad alikuwa akikataa siku za nyuma kupitisha mabomba hayo kwa maslahi ya nchi ya Urusi, kwa sababu maanake kupitisha gesi, kupitisha mafuta kwenda katika nchi za Ulaya maanake ni kukusudia kuondoa ushawishi wa nchi ya Urusi ndani ya nchi ya Ulaya kwa kutumia eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni miongoni mwa movement ambazo zimekuwa zikiendelea ndani ya eneo la Mashariki ya Kati. Kwa namna gani kuja kwa Joseph Aoun katika nchi ya Lebanon kumekuwa planned kwa lengo la kujaribu kuizunguka Hizbullah na kuondoa sehemu ya ushawishi wake na nguvu yake ndani ya nchi ya Lebanon ili kuidefend au kuendelea kutengeneza formula muhimu kwa nchi ya Israel. Lakini vile vile ukiangalia katika eneo la Syria bado halijasettle moja kwa moja, na inaonekana movement nyingi ambazo zinafanywa na nchi za magharibi ni kujaribu kuongeza ushawishi wake katika eneo la Syria ili kuhakikisha kwamba boda ya Syria au ile ardhi ya Syria inaweza ikatumika kwa ajili ya kwenda kufanya kuondoa ushawishi moja kwa moja wa nchi ya Urusi katika eneo la Ulaya, aidha katika sehemu ya Balkan au katika sehemu ya katikati ya nchi za Ulaya. Lakini vile vile ukiangalia katika sehemu ya Irani na Iraq, inaonekana kwamba kuna movement nyingine ambayo imekuwa ikifanyika. Lengo la movement hiyo hasa ni kuhakikisha kwamba Iran inaendelea kutengeneza mazingira sahihi ya usalama wake kutokea katika upande wa nchi za magharibi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa picha ambayo tuliona kwamba ni bora tukakuletea ili uweze kufahamu kile kinachoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati, tukitegemea kwamba utakuwa umepata faida kwa upande mmoja au mwingine. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.